Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, iliyoandikwa na mtunzi Alex wa Milazo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa kule porini msituni ambako Fatuma alikuwa anatoroshwa na mtumishi wa Chifu Gato ambaye majina yake alikuwa anaitwa Igwene, huku askari wa chifu akiwa wanamsaka nyuma kwa kufuata uelekeo ambao alikuwa amepita. Lakini pia huku Dar es Salaam wazazi wake bado wakiwa wanahaha kumtafuta kwa kusambaza picha zake kwenye vyombo vya habari. Tunapata kumbukumbu ya namna penzi la Fatuma pamoja na Jeff lilivyofika mwisho. Fatuma alikuwa anakumbuka hayo huku akiwa juu ya mgongo wa Igwene wakiendelea tukukata misitu. Na tulisha pale ambapo Fatuma alikuwa amekwenda nyumbani kwa Jeff, lakini ni kama alikuwa analazimishwa kubakwa hivi na mpenzi wake huyo. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya nne katika msimu wa kwanza wa simulizi hii nzuri kabisa inaitwa Penzi Lililopotea. Fatuma hakuwa tayari kabisa kufanya kitendo kama hicho, lakini Jeff yeye akapania siku hiyo lazima vunje nazi liwalo na liwe tu. Alikuwa radhi hata penzi life siku hiyo hiyo ili mradi azima yake ya kula kitumbua itimie. Na wakati patashika hiyo ikiwa imeshika hatamu, ghafla mlango ulibishwa hodi. Hapo sasa Jeff aliacha kuendelea kile ambacho alikuwa anataka fanye, akavaa nguo zake haraka na huku alikuwa anamtazama Fatuma kwa jicho la uchu. Aliinuka na kisha kwenda kufungua mlango ambapo alifungua wazi mdogo ili kusudi kuona nani ambaye alikuwa anabisha hodi. Alikuta kwamba alikuwa ni rafiki yake wa karibu. "Oh Jimmy, vipi? Karibu sana bwana, karibu ndani." Alikuwa anamkaribisha vile huyo rafiki yake kwa tabasamu bashasha kabisa. Na pindi Jimmy anaingia ndani, Fatuma naye alinyanyuka na kisha kuondoka zake pale pale. Walipishana mlangoni tu. Kitendo hicho kilimshtua kweli kweli jamaa huyo, lakini pia alishtuka kumwona binti mrembo kiasi kama hiki nyumbani hapa kwa rafiki yake. Ina maana kwamba huyo ndio mrembo ambaye huwa ananiambia kwamba ni shemeji yangu? Alikuwa anauliza pale swali Jimmy. Jeff alitabasamu na kisha alijibu, "Ya, ndiyo yeye Jimmy." Da, kusema kweli kabisa hongera sana Jeff. Lakini mbona kama ameondoka akiwa amekasirika hivi, kuna kitu gani ambacho kimetokea? Alikuwa anauliza vile swali Jimmy. Kaa tu kwenye kochi hapa tutazungumza vizuri tu rafiki yangu. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Lakini upande wa pili nje mvua kubwa bado ilikuwa inaendelea kunyesha. Fatuma alikuwa amepagawa kabisa na kitendo kile ambacho alikuwa anataka kufanyiwa na Jeff. Alikuwa anahisi jamaa alikuwa amemdhalilisha vya kutosha kabisa na kumwona kwamba yeye alikuwa ni malaya. Alikuwa anawaza mengi kweli kweli Fatuma. Moyo wake ulikuwa umejawa na hasira nyingi pamoja na ghadhabu kubwa. Machozi nayo hayakuwa mbali kabisa na macho yake. Alikuwa analia machoni na ukumboni za macho yake zilikuwa zinatanabaisha maumivu ambayo alikuwa anayasikia katika moyo wake. Ni kwa nini lakini alikuwa anataka kunifanyia kama vile? Hivi ni kweli kabisa huyo Jeff hakubadilisha imani yake kisa mimi kweli? Hata sio nikamwambia dada. Alikuwa anafikiria kitu gani akilini mwake Jeff mpaka kufikia hatua kama hii? Fatuma alikuwa anatembea tu na huku alikuwa anawaza mambo mengi kweli kweli kichwani mwake. Alijitosa kwenye mvua ile kubwa bila kuogopa miale ya radi wala ngurumo kubwa ambazo zilikuwa zinatamba kwenye mvua ile. Alikuwa anaonekana kuvurugwa haswa. Kitendo kile ambacho alikuwa amefanyia Jeff kilikuwa kimemkera mno Fatuma kiasi kwamba ilipelekea kushindwa kabisa hata kumpigia simu dereva wao ili kusudi aje kumchukua kama ambavyo alikuwa amekubaliana. Hatimaye sasa Fatuma alifika kwenye kituo cha daladala na huku alikuwa ameghadhabika kweli kweli. Alikuwa anasubiria daladala ile ambayo itamsogeza karibia na eneo ambalo alikuwa anaishi. Gari nazo zilikuwa adimu kweli kweli, licha ya kupita, lakini nyingi zilikuwa zimejaza abiria. Hivyo sasa ikampelekea kushindwa kabisa kusimama kwenye kituo hicho, badala yake zilikuwa zinanyosha moja kwa moja. Hali hiyo iliendelea tu kwa takribani dakika zaidi ya 10. Mwisho wa siku sasa ilitokea daladala ndogo moja ilikuwa inatema moshi mweusi sanjali na kulia mlio mbaya kweli kweli wa injini. Hakuna abiria ambaye alikuwa amedili na hiyo daladala. Wote walikuwa wanaitazama tu kwa jicho la dharau na kebehi ndani yake, licha ya kwamba usafiri ulikuwa ni wa taabu sana jioni hii ya leo.
Konda aliita abiria akimaanisha kwamba walikuwa wanatakiwa kupanda. Alishuka kabisa kwenye gari na kisha kupaza sauti yake ili kusudi kuwaita abiria, lakini hakuna abiria hata mmoja ambaye alikuwa anashughulika na hilo gari. Mwisho wa siku Konda akarejea ndani na kupiga bodi, akamhimiza dereva wake waondoke. Lakini kabla dereva hajaondoa gari, ghafla Fatuma alikata kauli na kisha kuingia ndani ya gari. Ndiyo daladala ile ambayo ilikuwa inaendeshwa na David akiwa anashirikiana na Bwana Bosco ambaye yeye alikuwa ni kama kondakta maarufu kama muhasibu wa hiyo daladala. Hatimaye sasa Fatuma alifika nyumbani moja kwa moja, alizama chumbani kwake licha kumkuta dada yake sebuleni, lakini hakumsabai. Kitendo hicho kilimshtua kweli kweli dada yake Ajirat, lakini alisha kumtazama tu mpaka pale Fatuma alipozama chumbani kwake. Mwisho wa siku alitikisa kichwa ishara ya kusikitika tu, ingawa katika moyo wake alibaki na sintofahamu kuona mdogo wake alikuwa katika hali kama hiyo. Fatuma alipojilaza alizinduka kesho yake asubuhi. Yana usiku wa siku hiyo ulipita bila kula chakula chochote, shauri ya uchovu na usingizi mzito ambao ulikuwa umetanda usoni mwake. Hata hivyo alipigwa na butwa asubuhi ile mara baada ya kugundua kwamba mkoba wake hakuwa amefika nao nyumbani. Mungu wangu, mkoba wangu sijui hata niliuacha wapi. Alistuka kweli kweli Fatuma. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanamwenda mbio. Muda ule ule akamwomba dada yake Hajrati simu yake ili kusudi apiga kwenye simu yake yeye, ili kusudi kama ikiita basi aombe kurejeshewa baadhi ya vitambulisho, kadi ya benki, lakini pia simu kadi ya simu yake, endapo kama muhusika atakuwa amechukua mkoba wake. Licha kwamba mkoba ule ulikuwa na pesa nyingi ndani yake, lakini Fatuma hakujali kabisa hilo kuhusu pesa, na alikwenda mbali zaidi kufikiria kumpatia pesa nyingi zaidi yule ambaye atamrudisha vitambulisho vyake pamoja na kadi ya benki. Mara baada ya kupiga nambari yake aliweka simu sikioni. Alikuwa anatetemeka mwili mzima Fatuma. Hofu ya simu kutokupatikana nayo ilikuwa na mtawala vyema kabisa. Hatimaye sasa kwa bahati nzuri simu ilianza kuita, na ndiyo siku ile tulishuhudia Bosco alikuwa amepokea simu mara baada ya kuokota mkoba kwenye daladala, ambapo alimhakikisha kwamba vitu vyake vyote viko salama na sio vitambulisho wala kadi ya benki tu basi, hata pesa zake zote zilikuwa vile vile, haikuwa imepungua hata senti moja katika mkoba ule. Kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni habari tata ambayo ilimfanya Fatuma kupigwa na mshangao mkubwa. Kwa sekunde chache aliwaza, huyu mtu atakuwa ni mtu wa namna gani? Ama atakuwa ni mtu wa kutokea Njombe kwa kina Felix Mwenda? Kwa sababu anajua kabisa kwa vijana wa hapa Dar es Salaam, umepoteza mkoba wako alafu nampigia simu na kuambia kwamba kila kitu kiko salama. Aisee, sio nadra kabisa. Mambo kama hayo labda unaweza kuyakuta Njombe kwa kina Felix Mwenda tu, kwa sababu huko kila mtu ni mwema kwa mtu mwenzie. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba watu hapa mjini Dar es Salaam walikuwa ni matapeli, alafu alikuwa anapenda miteremko. Kwa hivyo kama taokota kitu basi hawezi kabisa kurudisha. Jiji hili lilikuwa limejaa matukio ya kila aina ya kuogofya mno. Lakini yote kwa yote, Fatuma alishusha pumzi ndefu na huku alikuwa anaendelea kutetemeka. Walikubaliana maeneo ya kukutana ilikuwa ni pale maeneo ya Morocco Kinondoni, na bila shaka yote muhusika ambaye ni Bosco alifika. Bosco kijana kondakta ambaye baadaye aligeukia kazi ya kupiga debe, ndiyo aliyofika na mkoba huo kwa ajili ya kumkabidhi mrembo. Siku hiyo ndiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kufahamiana naye, na kuanzia hapo wawili hao wakawa na mazoea ya karibu kabisa, ambapo mwisho wa siku hisia za binti huyo zikakiri wazi kabisa kwamba zilikuwa zinamhitaji Bosco, na huku zilikuwa zinazidi kumchukia zaidi Jeff. Kumbukumbu za Fatuma wakati amebebwa mgongoni na Igwene ndivyo zilikuwa zimeishia hapo. Nakupenda sana Bosco, nakupenda sana mpenzi wangu, kusema ukweli. Fatuma alikuwa anaendelea tu kujisemea mara baada ya kukumbuka jinsi ambavyo alikuwa amekutana na Bosco kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yake, mwanaume ambaye alikuwa anampenda kuliko kitu chochote katika dunia. Yote hayo yalikuja mara baada ya kubebwa begani na Igwene kama ambavyo alishawahi kubebwa na Bosco wake. Lakini wakati anawaza hayo upande wa Igwene, yeye alikuwa anatafakari huyo Bosco ambaye alikuwa anatajwa alikuwa ni Bosco gani? Je, alikuwa ni yule Bosco ambaye alikufa miaka mingi iliyopita ama alikuwa ni Bosco mwingine? Lakini kabla Igwene hajapata jawabu, ghafla Fatuma alipigwa mshale uliopelekea kutoa yowe kubwa kwelikweli la maumivu. Msitu nao ukatii vyema kabisa sauti hiyo ya Fatuma ambayo Iliweza kujirudia mara mbili mbili. Fatuma alipaza sauti kubwa kweli kweli mara baada ya kuchomwa na mshale. Mshale ambao ulirushwa ulikwenda kugota katika mkono wake ambao ulikuwa na bembea. Mwangwi ulitawala usiku ule katikati ya msitu. Sauti nyororo ya binti huyo mrembo ilisambaa kwa kasi ya ajabu kweli kweli ndani ya msitu. Hebu simameni kwanza, mmesikia hiyo sauti huko? Na kumbe hawako mbali hawa. Mshale niliorushwa umemgusa yule binti, ndio maana amepiga kelele. Sasa basi kile ambacho kinatakiwa kwa sasa ni sisi kukazana zaidi kutembea. Lazima wapatikane usiku huu wa leo wakiwa hai ama hata wamekufa. Kiongozi wa msafara wa wale askari alikuwa anazungumza hivyo. Alikuwa anajiamini kweli kweli, na huku alikuwa na matumaini kibao juu ya kumnasa Igwene pamoja na Fatuma ambao hawa walikuwa wanapenda kumuita Sarai. Kwa mbwembwe na utashi wa hali ya juu kabisa, askari hawa wa Chifu Gato wakagongeana mikuki yao, nayo ikatii kwa kutoa milio ya aina yake, na punde waliendelea tu na msako, na huku walikuwa na matumaini rukuki ya kumnasa Fatuma. Walikimbia kwa kasi ya ajabu kweli kweli kuuvaga msitu ule. Mvua bado ilikuwa inazidi kunyesha tu usiku wa leo, na tena mvua hii ya leo ilikuwa imeambatana na upepo mkali kweli kweli, bila kusahau radi sanjali na ngurumo za hapa na pale. Baadhi ya miti mikubwa ilikuwa inaangushwa kabisa, mingine ilikuwa inapasuka vipande viwili kwa kupigwa vibaya mno na radi. Hali ilikuwa ni tete kusema kweli. Kulikuwa na usiku wa balaa uliojaa kashikashi kubwa isiyokuwa na mfano. Ilikuwa ni dalili ya ajabu kuwahi kutokea katika maisha ya kawaida, kwa sababu usiku huu wa leo hakukuwa na mdudu wala ndege yoyote ambaye alikuwa anathubutu kulandalanda hapa na pale, shauri ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Pole, jikaze basi, usitoe sauti, tunaweza tukakamatwa alafu tukauawa tukafa. Inaonyesha wazi kabisa kwamba watu hawako mbali. Alikuwa anazungumza pale Igwene kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anamchomoa Fatuma mshale ule ambao ulikuwa umemchoma. Tutafanikiwa tu, inakupasa kutovunjika moyo. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Igwene. Wakati huu alikuwa anauchomoa ule mshale katika mwili wa Fatuma. Hatimaye sasa alifanikiwa. Kwa mara nyingine tena Fatuma alikajikuta alikuwa anapiga yoele maumivu makali na damu pia zilikuwa zinamtoka mithili ya maji. Pale pale Igwene akavua kamba ya kitambaa aliyokuwa ameivaa kichwani mwake na kisha alifunga Fatuma pale kwenye jeraha na kisha akambeba. Waliendelea tu na safari yao ya kuokoa maisha yao, lakini pia kukimbia utumwa ambao ulikuwa unafanywa na mzee Gato ambaye alikuwa hana hata repe la huruma. Walipotembea mbele zaidi waliona kulikuwa na pango. Na kwa kuwa Igwene kidume shupavu tayari alikuwa ameshachoka muda huu, haraka sana waliingia ndani ya hilo pango kubwa ambalo lilikuwa na urefu na mapana. Alipoingia ndani alimshusha Fatuma na kisha naye akajilaza chali, na huku alikuwa na hema haraka haraka kumaanisha kwamba alikuwa amechoka mno. Kulikuwa na giza totoro kabisa ndani ya pango. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamuona mwingine. Kwa sasa ili kusudi Fatuma asiwe na uoga, kijana huyo akamwekea mkono kwenye kichwa chake ambacho kilikuwa na nywele laini mno. Zilikuwa ni nywele za singa singa. Akajikuta alikuwa anachezea taratibu, kitendo ambacho kilimfanya Fatuma kujihisi raha isiyokuwa na mfano. Polepole sasa usingizi ulimpitia kabisa Fatuma, na mwisho wa siku alilala fofofo kama ilivyo kwa kijana Igwene pia, naye alilala usingizi mzito pale pale kwenye mapango. Pindi wawili hawa walipokuwa kwenye dimbwi zito la usingizi, ghafla huko nje ya pango lile jeshi la Chifu Gato lilikuwa linafika, lilikuwa linaongozwa na Bula, kidume cha mbegu kabisa chenye sura mbaya mithili ya kisigino cha mchimba madini. Wewe hebu zama ndani kwanza, kaangalia wenda wa mbwa wako wamejificha humo ndani ya pango. Bula alikuwa anazungumza pale kutoa amri, wakati huo akiwa amemgusa bega mmoja kati ya askari ambao alikuwa ameambatana nao. Simama, simama. Nyote simameni hivyo hivyo, msitikisike. Kabla askari huyo hajazama ndani ya pango kama ambavyo alikuwa amepewa amri, huyu askari kiongozi alizungumza tena. Askari hao walitii amri hiyo, walitulia tuli mithili ya watu ambao walikuwa wananyolewa. Dakika kama mbili baadaye alishusha pumzi ndefu na kisha alizungumza. Mnajua kwa nini nimewaambia kwamba mtulie? Hapana Bula, hatujajua ulikuwa unamaanisha kitu gani? Askari mmoja aliuliza pale kwa haraka haraka. Sema kiongozi, unaniita vipi jina langu wewe? Shenzi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza pale Bula kwa kukasirika. Alikuwa amekataa kabisa kuitwa kwa jina lake, badala yake alikuwa anapendekeza yeye aitwe kwa cheo chake na sio kwa jina.
Hapana kiongozi, hatujajua ni kwa nini umetusimamisha. Yule askari alijisahihisha mwenyewe. Hapo sasa Bula akaangua kicheko na kisha kucheka tena. Alipokatisha cheko lake alizungumza. Sasa hivi hapa amepita nyoka mkubwa sana. Na sio nyoka mmoja tu, bali walikuwa ni nyoka wawili. Ni nyoka warefu sana wenye unene kiasi chake. Na ndio maana nikataka mtulie vile vile kusudi msidhurike. Laiti kama mmoja wetu angeleta papara, basi sote saizi tungekuwa tunaugulia maumivu kama sio kubakiza dakika chache za kuendelea kuishi. Wale nyoka wametoka ndani ya hili pango. Kwa hivyo kama wangekwemo wale watu tungesikia kelele za maumivu tu huko ndani wanalia. Kwa hivyo tuendelee tu na msako, hakuna haja ya kuingia humo ndani. Alikuwa anazungumza vile huyu kiongozi wa msafara huu. Muda wote walikuwa anasema hayo akiwa nje ya pango ambalo walikuwa wamejihifadhi Igwene pamoja na Fatuma, ambaye huyu katika wakati wote ambao walikuwa wameishi huko misituni alikuwa amepewa jina la Sarai. Maneno hayo ambayo walikuwa wakiyajadili muda wote, na kumbe Igwene alikuwa ameyasikia vizuri kabisa mara baada ya kuzinduka kutoka usingizini. Kusema kweli kabisa aliogopa mno. Alikuwa anawaza ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea kama hao watu watazama ndani ya pango. Alikuwa anatetemeka mwili mzima, na kilichomtisha zaidi ilikuwa ni uwepo wa askari Bula. Alikuwa anamjua vizuri kabisa huyu jamaa, hasa roho yake mbaya ambayo alikuwa imepandikizwa tangu angali mdogo, na ndio hiyo hiyo ambayo alikuwa nayo mpaka nyakati hizi akiwa mtu mzima. Bula kijana mwili jumba ndiye ambaye alikuwa anaaminiwa haswa na Chifu Gato na kumpatia cheo kikubwa zaidi. Hatimaye sasa askari hao waliondoka kabisa mahali hapo. Sasa walau Igwene alishusha pumzi ndefu za fueni. Hakuamini kabisa kama kweli walikuwa wamenusurika dhidi ya yule binadamu aliyekuwa na roho mbaya wa kuitwa Bula. Asubuhi na mapema kabisa kulikucha, sauti za ndege mwitu zilikuwa zimetawala kila kona. Ndege hao walikuwa wanaruka hapa na pale wakiwa wanafurahia hali ya hewa jinsi ilivyoonekana asubuhi ya leo. Hakukuwa na mvua kabisa kama ambavyo ilikuwa usiku, lakini baridi tulivu kabisa sanjari na ukungu uliotanda kwa hasira ndivyo vilikuwa vinashamili mahali hapa muda huu. Mbali na sauti hizo za ndege mwitu, vile vile sauti za wanyama nazo zilikuwa zinasikika. Hasa hasa fisi walikuwa wanapiga kelele kweli kweli. Mbwa mwitu hao walikuwa na bweka, na kwa pamoja wakaufanya msitu utishike haswa. Kumekucha sasa, alizungumza vile Igwene kwa sauti ya kunong'ona. Ndio nasikia sauti za wanyama mwitu na ndege pia, alizungumza vile Fatuma, naye alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini kabisa. Vipi lakini unaendeleaje? Kusema ukweli kabisa mkono wangu bado una maumivu, lakini sio sana. Naamini kabisa kwamba mara baada ya muda nitakuwa sawa. Basi sawa, wacha kwanza pakucha vizuri na kisha tuendelee na safari yetu. Lazima tutatoboa tu mtihani ulioko mbele yetu. Tutafika salama kabisa bila shaka yote ile. Lakini usinione gaidi ama mnyama pindi tu nitakapomuua vibaya adui yoyote ambaye atajitokeza mbele yetu. Usiogope sawa. Alikuwa anazungumza pale Igwene, halafu akanyanyuka na kusogea ndani zaidi ya pango ambalo alikuwa amejihifadhi. Na punde alisikia sauti ilikuwa inamuita. Ilikuwa ni sauti ya Fatuma, ambapo alipogeuka kumsikiliza alimsikia alikuwa analalamika kwamba njaa ilikuwa inamuuma. Alikiri swala hilo na kisha alipania kwenda kumtafutia matunda kwanza kabla hawajaendelea na safari yao. Lakini alikwenda kwanza kutazama ndani zaidi ya hili pango. Ghafla akaona kulikuwa na baadhi ya silaha za jadi. Hapo sasa Igwene akataharuki kweli kweli. Akazidi kuzisogelea ili kusudi aone kama zinaweza kuwa msaada katika safari yao ambao walikuwa wanaitumia bila ramani yoyote ile. Hakujua kabisa ni wapi ambapo ataibukia, lakini ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa na matumaini tele. Tukirejea sasa huko kijijini Lundu, asubuhi hii ya leo tulivu kabisa, Chifu Gato alikuwa anazidi kuchachawa zaidi. Ilikuwa ni mara baada ya kuona vijana wake hawajamletea mrejesho wote mpaka asubuhi ya leo. Chifu Gato alikuwa anampenda kweli kweli Fatuma. Uzuri wa sura yake pamoja na umbo sanjali na nywele za binti ule vilikuwa vinafanya chifu kufungua vilivyo moyo wake na kumpenda binti ule. Lakini kitendo ambacho alikuwa amekifanya cha kuthubutu kutoroka kilimfanya kurudisha moyo wake nyuma. Badala yake aliona kwamba kumuua ndio chaguo lake pekee pindi atakapojifungua na mtoto kufikisha umri ambao hatosumbua. Kwa mara nyingine tena leo nimewaita wazee wa ngome yangu.
Alizungumza vile Chifu Gato. Maneno hayo alikuwa anawaambia wataalamu ambao walikuwa wamewaita asubuhi ya leo mapema kabisa. Nia pamoja na madhumuni yake ilikuwa ni kutaka wamsaidie swala lile la kujua ni wapi alipo Fatuma pamoja na Igwene. Sarai pamoja na Igwene wametoroka usiku wa jana, na mpaka sasa tunavyozungumza bado hawajarejea, licha ya kutuma kikosi changu kwa ajili ya kuwafuatilia. Kwa hivyo basi nataka kabla giza kutanda siku ya leo muwe na majibu ya wapi ambapo Sarai pamoja na Igwene wapo. Je, bado wapo katika msitu huu ama wameshavuka msitu huu? Alikuwa anazungumza pale Chifu Gato kwa jazba kubwa kweli kweli, wakati moyoni alikuwa na mtego ule ule kuwaua waganga hao pindi watakapomletea majibu tofauti, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba watakuwa ni waongo, naye alikuwa hapendi kabisa uongo katika maisha yake. Walikuwa ni waganga wanne, na ni kweli kabisa waliahidi kutekeleza jambo hilo kwa haraka sana, kitendo ambacho kilimfanya Chifu Gato kuachia tabasamu murwa kabisa, ingawa moyo wake ulikuwa na uchungu mwingi juu ya kitendo kile ambacho alikuwa amekifanya Igwene pamoja na Fatuma, ama kwa jina jingine Sarai. Tukirejea sasa huku kwingine nako, Igwene alizifikia zile silaha za jadi ndani ya pango. Hakujua kabisa ni nani ambaye alikuwa ameziweka, lakini zilikuwa zinaonekana kujaa kutu, ishara tosha kabisa kwamba ziko mahali hapo kwa muda mrefu sana, labda pengine ilikuwa ni kwa miaka mingi sana. Igwene aliushika upinde na kisha kunyanyua juu. Wakati anafanya jambo hilo, ghafla akaona mkufu ambao nao ulikuwa umejaa kutu. Vyote hivyo alivyoona kupitia mwanga hafifu ambao walikuwa wanamulika ndani ya pango. Aliukamata mkufu ule na kisha kurudi kule ambapo alikuwepo Fatuma. Hata hivyo hakupoteza muda, alimchukua Fatuma na kisha kwenda kumficha ndani zaidi ya hilo pango. Aturi hapa hapa kwanza Sarai, sawa? Nitarudi sasa hivi tu, alizungumza pale Igwene na huku alikuwa anamwacha Fatuma. Unakwenda wapi jamani? Mimi naogopa sana, alikuwa anauliza vile swali Fatuma, na huku alikuwa anatetemeka. Naenda kukutafutia chakula kidogo ambayo ni matunda tu basi, sawa? Nikirudi hapa tutaendelea na safari yetu kama kawaida, alijibu vile tu Igwene, na kisha alitoka ndani ya hilo pango. Alipofika nje alitazama kulia na kushoto na kisha alitazama mbele zaidi, alafu alitoka upesi mahali hapo na kwenda kumtafutia matunda Fatuma. Lakini mbele zaidi ghafla alishtuka kuona mshale ulikuwa umegonga mti uliokuwa kando yake. Upesi upesi Igwene alitazama kila upande, na muda ule ule akasikia kelele za askari wakisema kwamba alikuwa ameonekana. Yowe hilo likamfanya Igwene kutazama kule ambako alikuwa ametokea. Kwa macho yake yote mawili akamwona mmoja kati ya askari wa Chifu Gato, na punde si punde askari wale walifika katika eneo ambalo alikuwepo mwenzao. Sasa hapa uchawi pekee ni mbio, na kisha nitaua mmoja baada ya mwingine. Hasara hivyo mbele ya tu njaa yako, uzima wangu ndio uzima wako pia, binti mrembwe. Nitakuja muda si mrefu. Alikuwa anawaza vile haraka haraka kichwani mwake Igwene, na kisha kutimua mbio. Bula ambaye ndiyo kiongozi wa msafara huu wa Chifu Gato ni kijana ambaye alikuwa amejaliwa shabaha kama ilivyo kwa Chifu Gato mwenyewe. Kwa sasa alichukua mkuki wake na kisha kumlenga Igwene, na huku alikuwa anaisha tabasamu. Katika moyo wake alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa vyovyote vile hawezi kabisa kumkosa na huo mshale. Hatimaye sasa aliuachia mshale na ukamfuata Igwene kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Na punde mshale huu ukatua kando yake, kwa maana kwamba alikuwa amemkosa. Shabaha yake ilikwenda kombo. Bula alilaani kweli kweli kitendo hicho cha yeye kukosa mshale. Aliumia kweli kweli kwa sababu haikuwa ni kawaida yake kabisa kukosa pindi tu anapolenga. Mfuateni mara moja, mpumbavu kabisa ule. Ni lazima akamatwe na aseme wapi alipo Sarai. Hatimaye sasa Bwana Bula alitoa amri hiyo kwa jeshi hilo ambalo alikuwa nalo. Nao sasa wakaanza kumfuata Igwene kwa kasi kule ambako alikuwa anakimbilia, na mara kadhaa walikuwa wanajaribu kumrushia mishale na kumkosa. Igwene alikuwa anazidi kukimbia tu, na huku nyuma alikuwa anafukuzwa na mishale ile ambayo askari wale wakishirikiana na Bula walikuwa wanamrushia kwa pupa. Lakini kutokana na umakini ambao walikuwa nao, kijana huyo alikuwa anajitahidi kweli kweli kukwepa kila mshale ambao ulikuwa unarushwa kwake. Hakuna mshale hata mmoja uliogusa mwili wake Igwene. Mbele zaidi alikutana na mto mkubwa uliokuwa na miamba. Maji ya mto ule yalikuwa yanashuka kwa kasi kweli kweli kwenye maporomoko yale. Igwene alisimama na kisha kugeuka nyuma.
Alitazama kuona kama wale watu bado walikuwa wanaendelea kumfuata. Alikuwa na hema haraka haraka kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kukimbia mbio ndefu katika umbali mrefu. Zilikuwa ni mbio za kuokoa uhai wake dhidi ya wale askari wa Chifu Gato ambao walikuwa wanaongozwa na Bula. Alishika magoti yake Igwene. Bado alikuwa na hema kwa kasi kweli kweli. Lakini sasa wakati alipokuwa kwenye hali kama hiyo, ghafla mshale ulipita kando ya sikio lake kwa kasi ya ajabu. Aligeuka nyuma na kisha kumwona askari mmoja alikuwa anamjia kwa kasi na huku alikuwa anapiga yowe. Alikuwa anawaambia wenzake kwamba alikuwa amemuona yuko upande wa huku. Alikuwa anapaza sauti kuita kama hivyo askari huyo, na huku alikuwa ananyanyua mkono wake juu. Ulikuwa ni mkono ule uliokuwa na silaha aina ya mkuki. Dhamira yake ilikuwa ni kumjeruhi kabisa Igwene ili kusudi akamatwe na kisha ataje ni wapi alipomficha Fatuma ama Sarai kwa jina ambalo alipewa huku msituni. Mungu wangu. Kusema kweli kabisa, Igwene ni kama alikuwa katika wakati mgumu kweli kweli. Wakati huo alikuwa anamtazama huyo askari ambaye alikuwa anamjia kwa kasi. Hatimaye sasa kundi hili likaongezeka zaidi. Wote kwa pamoja walikuwa wanafuata kijana huyo ambaye alikuwa amejitolea kutoroka na Fatuma kwenye himaya ya Chifu Gato. Simama hapo hapo, nitakutoa nyeti zako mbwa mkubwa wewe. Askari huyu alikuwa anamwambia vile Igwene kwa sauti ya kunong'ona. Wakati huo alikuwa anarudi kinyume nyuma kwa kiongozi wake wa msako. Siku zote wanasema kwamba mbio za sakafuni huwa zinaishia ukingoni, bwana Igwene. Bula alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anajiongea polepole mahali ambapo alikuwa amesimama Igwene. Mara akachomwa sime na kwa mbwembe na utashi akalilamba na kisha kuachia tabasamu murwa kabisa. Igwene, hivi ni kweli kabisa ni wewe? Unathubutu kweli kufanya mipango ya kutaka kutoroka katika ngome ya Gato? Kweli ni wewe? Alikuwa anauliza vile swali Bula kwa sauti ya kejeli. Igwene hakumjibu. Alikuwa anaendelea tu kumtazama na wakati huo huo katika moyo wake alikuwa anahesabia namba. Alikuwa anapania kwamba kama atafika nambari 3 atachukua maamuzi magumu ya kujitosa katika maporomoko yale ambayo yalikuwa nyuma yake. Maporomoko ambayo Bula pamoja na wenzake walikuwa wanaamini kabisa kwamba ndio mwisho wa mbio zake. Wakadhani kabisa kwamba Igwene hataweza kabisa kujitosa mahali hapo kwa sababu ilikuwa ni sehemu mbaya mno. Kama tu atathubutu kujirusha basi maisha yake hayatakuwepo tena. Lakini bila kutegemea, Bula alikuwa anamuona Igwene alikuwa anajitosa kwenye maporomoko yale. Alishangaa kweli kweli Bula. Alishikwa na hasira pale pale. Aliwatawanya askari wake wafuate mkondo wa maji. Ni kweli kabisa walifanya hivyo, na wakati ule ule naye aliamua sasa kujitosa kama ambavyo alikuwa amefanya Igwene. Ilikuwa ni lazima wamsake Igwene mpaka kumpata na kumpeleka kwa Chifu Gato. Muda mfupi baadaye Igwene aliibuka. Aliyapuliza maji kwa nguvu kupitia kinywa chake na kisha aliogelea polepole kutoka majini. Lakini wakati yuko nchi kavu, ghafla Bula naye akaibuka. Alifanya vile vile kama ambavyo alikuwa amefanya Igwene. Aliyapuliza maji na kisha alipiga mbizi. Igwene alishtuka kweli kweli mara baada ya kumuona Bwana Bula. Alitoka mahali pale mbio mbio na kisha kuzama kwenye msitu ambao Bula alipofika nchi kavu hakuweza kabisa kumuona. Alilaani kweli kweli jambo hilo, ili hali muda huo huo askari wenzake walifika pia. Kwa hasira akawauliza kama walikuwa wamefanikiwa kumuona Igwene. Hapana kiongozi, kusema kweli kabisa hatujafanikiwa kumuona. Mmoja alikuwa anajibu vile. Atakuwa wapi sasa? Na mbona mnakuwa ni wazembe kiasi kama hicho? Alikuwa anafoka vile Bwana Bula na kisha alitoa amri vijana hao waendelee tu na msako. Nia yao ilikuwa ni kwamba Igwene pamoja na Fatuma wapatikane kwa vyovyote vile. Tukielekea sasa upande wa pili ambako ni Dar es Salaam, Tanzania. Hajirati ambaye ni dada yake na Fatuma alikuwa anakumbuka kwamba mbali na Bosco, lakini pia kulikuwa na rafiki yake wa karibu. Kwa hivyo sasa alikuwa anahitaji kuona kama jamaa yule ataweza kumpatia ushirikiano wote namna ya kupatikana mahali ambapo alikuwepo Fatuma pamoja na Bosco. Kwa kutumia gari la kifahari alifika pale kwenye kituo cha kazi cha kijana David, kijana ambaye alikuwa ni mpiga debe kama ambavyo ilikuwa kwa Bosco tu. Gari hilo halikuwa ni geni kabisa machoni mwake bwana David, kwa sababu kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa analitumia Fatuma pindi ambapo alikuwa anakutana na Bosco. Kwa hivyo ujio wa gari hilo ulimshtua kweli kweli bwana David. Mara moja aliacha kupiga debe.
Macho yake aliyakodoa kule ambako lilikuwa limepaki hilo gari. Shauku yake kubwa ilikuwa ni kutaka kujua nani ambaye alikuwa amekuja nalo. Alikuwa ni Fatuma ama alikuwa ni mtu mwingine? Lakini kabla hajapata jawabu la swali lake, mlango ulifunguliwa. Alishuka Hajrat, msichana mrembo kweli kweli kama ilivyokuwa kwa Fatuma, na walikuwa wanafanana kabisa kila kitu na mdogo wake. Macho yote ya abiria waliokuwa wanangojea usafiri yalimgeukia Hajrat, naye alitembea kwa madaha na huku alikuwa anazungusha fungo ya gari yake kwenye kidole chake cha mkono. Alikuwa anatembea kuelekea kule ambako alikuwa amesimama David Swaiba wa karibu kabisa na Bosco. Lakini David hakujua kabisa kama alikuwa anafuatwa yeye. Alikuwa anahisi kwamba huenda binti huyu alikuwa anataka kununua maji ya kunywa tu ili kusudi apoze koo lake, kwa sababu kusema kweli jua lilikuwa ni kali sana katikati ya jiji la Dar es Salaam. Joto lilikuwa ni kali maradufu. Wow. Ni mrembo kweli kweli kama alivyo shemeji yangu Fatuma tu. Hata kwa amefuata kitu gani sasa maeneo kama haya? Kwamba atakuwa amefuata maji ya kunywa tu? Ama na mimi nitakuwa nimepata bahati ya kupendwa kama alivyobahatika Bosco nini? David alikuwa anajiuliza vile maswali, lakini kabla hajapata majawabu ya maswali yake ambayo alikuwa anajiuliza, hatimaye sasa Hajrat alimkaribia. Alivua miwani yake machoni na kisha kumtazama usoni David kwa jicho la aina yake. Nywele za mrembo huyu zilikuwa zinapepea tu, upepo ulikuwa unazifanya kutotulia kichwani mwake, na kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa anazilaza kwa kutumia kiganja chake. Hata hivyo nywele hizo hazikutulia kabisa kichwani. Hajrat alikuwa na nywele nzuri kweli kweli kama Mwarabu, nywele ambazo zilikuwa zinatunzwa na kutunzika haswa. Bila shaka wewe pamoja na Bosco ni ndugu? Alikuwa anauliza vile swali Hajrat, na huku alikuwa anamtazama David kwa dharau. Umekosea, Bosco sio ndugu yangu, bali ni rafiki yangu wa karibu tu basi. Alikuwa anajibu vile Bosco. Hapo sasa Hajrat alitikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani. Aliacha tabasamu murwa kabisa. Aliupoteza ule uso wa jazba na safari alionyesha kujawa na furaha tele katika moyo wake, ingawa kiuhalisia ni kwamba moyo wake ulikuwa na furukuta juu ya kupotea kwa mdogo wake kipenzi. Mkaka mzuri sana, umenivutia sana kusema ukweli. Hivyo naitwa nani majina yako? Jina langu mimi naitwa David. Alikuwa anajibu vile David, na huku alikuwa na furaha tele katika moyo wake. Moyoni alikuwa anahisi kabisa kwamba tayari ni wakati wa yeye pia kubadilisha maisha yake, mara baada ya kuhisi kwamba alikuwa amependwa na binti huyo akitajiri kama ambavyo ilikuwa kwa rafiki yake Bosco. Una jina zuri sana David. Nilikuwa nahitaji kuzungumza nawe kama utojali. Alikuwa anazungumza vile Hajrat. Sawa, karibu, njoo tunaweza kuketi tu hapa tukazungumza. Hapana David, hii sio sehemu nzuri kuzungumza, kuna fujo hapa. Isitoshe pia kuna vumbi, kimsingi yasiyo mazingira rafiki ya mimi kuzungumza na wewe. Kwa hivyo tafadhali sana njoo kwenye gari tuende sehemu tulivu kabisa ambayo inaendana kabisa na hadhi yetu, alafu tuzungumze. Alikuwa anajibu vile Hajrat sanjari na kumshika mkono David na kisha kuzama naye kwenye gari. Moyoni alikuwa na matumaini mengi kweli kweli ya kujua sehemu alipo mdogo wake ilikuwa ni wapi. Kwa hivyo alikuwa anajua fika kabisa kwamba kitendo cha kumdadisi David basi ataweza kuzungumza ukweli wa jambo hilo. Binti huyu aliwasha gari na kisha aliondoka zao, na huku nyuma walikuwa na gumzo kubwa kama ilivyokuwa kawaida ya walimwengu. Watakujima kila kitu lakini sio maneno. Kila mtu alikuwa anazungumza lake tu. Kwenye moja kati ya kumbi ya starehe, binti yule alipaki gari na kisha alishuka na kuzama ndani yake. Waliketi na muda mfupi baadaye mhudumu wa sehemu hiyo alifika haraka sana na kuwasikiliza, na waliagiza kile ambacho alikuwa amekiona chema upande wao. Na kwa sababu wote walikuwa sio wanywaji wa pombe, kwa hivyo waliagiza nyama choma pamoja na vinywaji ambavyo havikuwa na kilevi. Na mara baada ya hayo sasa binti akaja kwenye jambo la msingi ambalo hili ndilo lilikuwa limepelekea yeye kumfuata David na kisha kutenga muda wa kupata chakula. Na sio mapenzi kama ambavyo David alikuwa anafikiria, bali ilikuwa ni kutaka kujua Bosco alikuwa ametorokea wapi na Fatuma. Kusema kweli kabisa mimi sifahamu chochote kile kuhusu Bosco, alikuwa anajibu vile David. Alikunywa maji kusafisha koo lake na kisha aliongeza tena kuzungumza. Na sidhani kabisa kama Bosco anaweza kutoroka hapa mjini.
wakati hana tuhuma zozote zile ambazo zinamkabili. Alafu pia hata Fatuma ni binti mwenye uelewa sana. Kwa hivyo sidhani kabisa kama anaweza kurubuniwa kiasi kama hicho tena na kijana rofa kama yule ambaye hana mbele wala nyuma. Alikuwa anazungumza vile David na kumaliza na kicheko. Wakati hayo yote yanaendelea, Hajrati alikuwa anamtazama tu. Lile tabasamu lake bandia lilikuwa limetoweka kabisa usoni mwake, na sasa alikunja uso wake na huku hasira zilikuwa zinampanda. Mbona huli chakula umeshiba ama unafikiria hawa kina Bosco pamoja na mwenzie? Alikuwa anauliza pale swali David, na huku alikuwa anaendelea kula chakula kile kwa pupa kana kwamba alikuwa na njaa ya wiki mbili. Hakujua kabisa kama maneno yake alikuwa anamkera Hajrat. Na punde si punde David akajikuta alikuwa anawekwa chini ya ulinzi na watu ambao walijitambulisha kwamba walikuwa ni polisi. Watu hao watatu walikwenda mbali zaidi kuonyesha vitambulisho vyao kabisa. Pale pale kijana wetu David alivishwa pingu. Inamaanisha kwamba umenileta hapa ili kusudi unikamatishe kwa askari ama? Kwa jazba kubwa kwelikweli David alikuwa anamuuliza pale Hajrati. Nyamaza kimya, mpuzi mkubwa wewe, na utataja tu wapi alipo rafiki yako Bosco, naye atakuja kutaja ni wapi alipomficha mdogo wangu Fatuma. Alikuwa anajibu vile Hajrati kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anasimama. Hatimaye sasa aliwageukia wale makamanda waliowasili kumkamata David na kisha akawaambia, naombeni mfanye kazi kwa weledi makamanda. Hakikisheni mnapiga mahali penyewe kabisa mpaka ataje wapi alipo mwenzake. Shenzi kabisa huyo. Alikuwa anazungumza vile Hajrat. Mara baada ya kuzungumza hayo sasa alifungua mlango wa gari ambalo alikuwa anatembea nalo na kisha aliondoka zake mahali hapo, ili hali makamanda wale wote ambao waliondoka pia na David walikuwa wamekwenda kumpatia kibano cha mbwa koko mpaka ataje sehemu ambayo alikuwa ameelekea Bosco na Fatuma ni wapi. Binti ambaye kwa muda huu huko msituni tunaona kwamba alikuwa ameshabadilishwa jina na alikuwa anaitwa Sarai na sio Fatuma tena. Tukirejea sasa kule misituni maeneo ya Ruvuma, Songea, Tanzania. Hatimaye sasa wale wataalamu waliopewa kazi na Chifu Gato wanarejea kwenye mji wa Chifu Gato, na huku kila mmoja alikuwa na jawabu lake juu ya kuonyesha wapi alipo Fatuma. Waganga wale walifika kwa nyakati tofauti tofauti, na huku kila mtu alikuwa anajiaminisha kwamba yuko sahihi na kile ambacho alikuwa amepata. Hawakujua kabisa kwamba Chifu Gato alikuwa amewaandalia dozi kabambe kabisa, kama tu majibu yao yatatofautiana. Walipofika nje ya chumba cha chifu alisimama, na punde chifu alitoka ndani ya nyumba yake. Alikuwa anaonekana kuwa mwenye hasira kali kweli kweli katika moyo wake, na kupitia uso wake ilikuwa inatosha kabisa kujua kwamba Chifu Gato alikuwa ni mtu mwenye hasira kweli kweli. Mtukufu chifu, tumekuja sasa kuleta majibu, na kila mmoja wetu hapa ana njia ya kuonyesha kile ambacho ulitutuma. Tumewahi kuja hata kabla giza halijatanda. Mmoja kati ya wataalamu alikuwa anazungumza vile. Chifu Gato hakujibu neno lolote ile, alinyamaza kimya tu, na huku alikuwa anawatazama usoni. Na punde si punde, kwa kutumia bakora yake ngumu ambayo alikuwa anaipenda sana kutembea nayo, akamnyoshia mmoja na kisha alitoa ishara ya kumtaka kuingia ndani. Naye huyu ambaye alikuwa ameteuliwa alizama ndani, na huku alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Hofu yake ilikuwa ni juu ya kusalia salama kama tu chifu hatoridhika na maono yake. Ndani alikuta kulikuwa na kigoda. Aliambiwa keti na kisha kuweka bayana kile ambacho alikuwa ametuma kufanya. Mganga huyu alikuja na chungu. Juu kulikuwa kumefunikwa na kitambaa chekundu. Mbavuni mwake alikuwa na mkoba chakavu ambao mara baada ya kufungua alitoa hirizi kadha wa kadha sanjari na dawa, na kisha alifunua kile kitambaa pale kwenye chungu. Ndani ya chungu kulikuwa na maji. Kwa sasa alichukua moja kati ya dawa ambayo alikuwa amekuja nayo akaiweka kwenye maji yale. Wakati huu alikuwa anaimba nyimbo zake za jadi. Kwa utashi na mbwembwe za hapa na pale, mtaalamu huyo akajifunga na hirizi zake mabegani na nyingine akaivaa shingoni kama mkufu. Yote alikuwa anaitenda, na huku Chifu Gato alikuwa pembeni yake amekunja tundita, hata asiachie tabasamu hata moja. Kiu yake ilikuwa ni kutaka kujua wapi alipo Fatuma, ambapo wao walikuwa wamebatiza jina la Sarai. Mtukufu Chifu, naomba kwanza uyatazame haya maji. Umefika ule muda wa kufahamu mahali alipo Sarai ni wapi. Mtaalamu huyu alikuwa anazungumza pale kumwelekezea chifu, naye ni kweli kabisa alifanya kama hivyo ambavyo alikuwa ameambiwa.
Alitoa macho kodo kuyatazama yale maji ambayo yalikuwa ndani ya chungu. Na punde si punde ndani ya maji alionekana Fatuma alikuwa pangoni ameuchapa usingizi. Mwanzo Chifu Gato hakuamini kabisa macho yake kile ambacho alikuwa anakiona kwenye chungu. Akarudia tena kutazama kwa makini kwa mara ya pili, bado taswira ilikuwa inamjia vile vile. Na alifahamu vizuri kabisa ile pango. Hebu toka ndani kwanza, nataka kuamini kama kweli Sarai yuko ndani ya hili pango, kama tu nyote mtanithibitishia swala hili. Hatimaye sasa chifu akamruhusu mtaalamu huyo atoke ndani, na sasa ilikuwa ni zamu ya kuja mtaalamu mwingine kutoa maono yake kwamba Sarai alikuwa wapi. Kama ilivyo kawaida, alimteua kwa kutumia bakora yake. Wewe ingia ndani, alizungumza vile chifu kwa sauti ya kujiamini kweli kweli ambayo ilikuwa imejaa amri ndani yake. Mtaalamu huyu ambaye alikuwa ameteuliwa akawaangalia wenzake, alishusha pumzi ndefu na kisha alizama ndani. Kama ilivyokuwa kawaida tu, aliketi kwenye kigoda kile kile ambacho alikuwa ameketi mwenzake hapo mwanzo. Naye mtaalamu huyu wa pili alikuja na vimbwenga vyake kama ilivyokuwa kwa mtaalamu huyu wa mwanzo. Jioni hiyo inakuwa tata kwa Chifu Gato na wataalamu hawa ambao wapo kwa dhumuni moja tu ambalo ilikuwa ni kutaka kujua sehemu alipo Fatuma ni wapi. Lakini sio hivyo tu, hali inakuwa ni mbaya zaidi kwa kijana David Swaiba wa karibu na Bwana Bosco. Kijana huyu anatiwa ndani ya jeshi la polisi na kisha kupewa mateso makali ili kusudi aseme ukweli wapi alipo rafiki yake Bosco ambaye alikuwa ametoroka na Fatuma. Tukirejea sasa huko Dar es Salaam ndani ya kituo cha polisi ambacho David alikuwa amepelekwa, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Wakati huku kijijini sasa porini huku Lundu, wataalamu ama waganga wa jadi walikuwa wanatoa maono yao kwa Chifu Gato kwamba ni wapi Fatuma alipo. Mafande, kusema kweli kabisa mnanionea sana, mimi sifahamu chochote kile ambacho mnaniuliza. David alikuwa anajaribu kujitetea, lakini maneno yake yalikuwa yanaonekana sio chochote wala lolote kwa askari hawa. Machozi yake yalikuwa ni kama kilio cha samaki tu juu ya mkana. Machozi yake yalikuwa ni kama kilio cha samaki juu ya makamanda hawa ambao walikuwa wameahidiwa dau nono kweli kweli na Hajrat ambaye ni dada yake na Fatuma. Binti huyu alikuwa ameamua kulivalia njuga swala hilo la mdogo wake ili kusudi mdogo wake Fatuma apatikane kwa vyovyote vile, na ndio maana hakuona haya kabisa kutoa kiasi chochote cha pesa ili kusudi askari hawa wafanikishe jambo hili. Mara baada ya kusambaza taarifa kwenye vyombo vya habari mbalimbali na vipeperushi kadha wa kadha mitaani bila mafanikio ya kumpata Fatuma, ndipo sasa Hajrat aliamua kudili na vyombo vya dola ili kusudi vimsaidie msako huo. Hajrat alikuwa anaamini kabisa kwamba atakapopatikana David ambaye ni rafiki yake na Bosco na kisha kubanwa vyema kabisa kwa kipigo, basi lazima atataja mahali alipo rafiki yake ni wapi, na huo ndio utakuwa ni mwanzo wa kumpata mdogo wake Fatuma. Nyamaza mshenzi kabisa wewe, na tutakushushia mvua za mateso mpaka useme mahali alipo mpenzi mwenzako ni wapi. Kamanda mmoja kwenye kituo hiki cha polisi ambaye alikuwa anaonekana kuwa na uso mbaya mithili ya bando la gogo alikuwa anazungumza pale kumwelekezea bwana David, na huku alikuwa amemkazia macho ili kusudi David azidi kuogopa. Alimpiga na kofi na kisha alitoka ndani ya sero. Utakula chakula cha mbwa na kesho mapema kabisa alfajiri dozi iko pale pale. Mshenzi mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza pale askari, na huku alikuwa anasindikiza na maneno makali, na kisha alifunga mlango kwa nguvu nao ukati ulitoa sauti kali iliyokuwa na kushtua. Yote ilikuwa ni mbinu ya kumfanya David ajawe na wasiwasi mkubwa na kisha aseme wapi alipo rafiki yake Bosco. Sasa hapa kesho inabidi tubadilishe kabisa adhabu kamanda. Ni kweli kabisa afande, hatupaswi kabisa kukata tamaa. Lazima kijana huyo atasema kweli tu. Unajua kuna maeneo nyeti kabisa, kama mtu akiguswa basi lazima atazungumza chochote kile. Wapi huko? Ni kwenye korodani ama? Ehe, huko huko. Nipata mkweli kweli hapo. Kama ataguswa maeneo hayo basi atasema tu. Alafu kesho pia inabidi tumpige simu atuletee japo pesa kidogo. Ama unaonaje? Ni kweli kabisa afande, sikupingi kabisa. Siku zote pesa kwanza. Alafu kuna swali ambalo nataka niulize hapa. Swali gani? Ni kuhusu jamaa hapa, tumpatie chakula ama tusimpe?
Inaonyesha wazi kabisa kwamba halina ndugu hapa mjini hili jamaa. Hofu yangu lisije likatufia hapa ikawa kesi kwetu. Chakula? Hebu punguza ujuha bwana. Mtumi wa siku zote apewe kabisa chakula. Acha njaa imnyoshe kwanza, atazungumza mwenyewe tu. Halafu kesho tunaendelea pale ambapo imeisha njaa. Kumbuka kama tutafanikiwa tu 500,000 zipo kibindoni. Lakini kweli umezungumza jambo la msingi sana. Yamkini huku ambako alikuwepo alikuwa hapati chakula. Kwa hivyo kama tukimpatia chakula atashiba hapa na atayafurahia maisha ya hapa. Mwisho wa siku atashindwa kabisa kuzungumza ukweli. Ugali wa bure utamlevya mshenzi huyo. Makamanda hawa wa jeshi la polisi waliopewa kitengo maalum cha kula sahani moja na David walikuwa wanazungumza tu mambo mbalimbali mara baada ya kumaliza kumwadabisha David jioni ya leo. Walicheka kweli kweli na kisha walitabasamu. Siku zote wawili hawa walikuwa ni maswaiba mithili ya mapacha, na sasa walikuwa wamemweka kiporo bwana David ili kusudi kungoja kesho ifike waendelee tu na jambo lao pale ambapo wameishia siku ya leo. Walikuwa ni mkakati wa siri mno huu. Mioyo yao makamanda hawa ilikuwa imejaa matumaini kibao. Walikuwa naamini kabisa kwamba kwa 100% David anafahamu mahali alipo rafiki yake Bosco ilikuwa ni wapi. Kwa hivyo juhudi zao katika kumtesa David walikuwa naamini kabisa kwamba ndizo zitakazowafanya kufahamu ukweli ambao wao walikuwa na uhitaji. Tukirejea sasa kule kijijini misituni katika ngome ya Chifu Gato, mtaalamu yule wa pili alikuwa ameingia, alitumia kiganja. Tayari alikuwa amevaa hirizi na kisha kuchanganya na dawa mbalimbali ambazo alikuwa anazijua mwenyewe. Alikisugua kiganja chake cha mkono wa kulia na huku alikuwa anaimba nyimbo zake za jadi za hapa na pale. Na punde si punde akamnyoshia mkono wake Chifu Gato na kisha alimwambia atazame kile ambacho kilikuwa kinajiri kwenye kiganja chake. Hivyo hivyo alipata kumwona Fatuma pale pale pangoni kama ambavyo alikuwa ametazama kwa yule mtaalamu wa kwanza. Alikuwa anaonekana Fatuma alikuwa amelala usingizi mzito. Ni wapi alipo Igwene? Chifu aliuliza pale swali. Utajua tu chifu. Naomba nipatie muda wa dakika 2 tu nikuonyeshe mahali aliko Igwene ni wapi. Alikuwa anajibu vile mtaalamu na kisha kumaliza kwa kicheko, alafu aliendelea tu kuchanganya dawa zake na kuimba nyimbo kwa mara nyingine tena. Na punde si punde kupitia kiganja hicho hicho alionekana Igwene. Kijana huyo alionekana kwamba alikuwa juu ya mti. Alikuwa anaonyesha kujawa na hofu kubwa kweli kweli, kwa sababu kila mara alikuwa anatazama huku na kule. Muda mfupi baadaye, chini ya mti ule ambao alikuwa amekwea bwana Igwene, alionekana mmoja kati ya askari wa Chifu Gato. Askari huyo ambaye alikuwa na silaha ya jadi alikuwa anatembea kwa kunyata, na pia alitazama kila sehemu, mbele na nyuma, pembeni yake pia. Alikuwa anaonekana kuwa na hofu kweli kweli. Hisia tofauti kwamba Igwene hajaelekea kule ambako alikuwa anafikiria yeye kwenda zilikuwa na yeye. Jeshi bado liko kazini, lakini kuna baadhi ya askari wangu wanaona kabisa kwamba hawana sifa ya kuwa askari wa Gato. Hebu tazama mpuzi kama huyu, anatazama kiholela tu kama ndezi. Yaani hana fikra hata moja ambayo inamsukuma ainue macho yake kutazama juu. Kwa jaziba kubwa kweli kweli alikuwa anazungumza pale Chifu Gato. Kamwe hakuwa amefurahishwa kabisa na namna vile askari yule ambavyo alikuwa anawajibika. Ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa anamuona kwamba alikuwa ni askari ambaye hakuwa na sifa kabisa ya kuwa askari wake. Lakini wakati Chifu Gato anajisemea maneno hayo, ghafla sasa huku upande wa pili yule askari alihisi kitu baridi kilikuwa kimegusa bega lake. Lakini alipuuza tu mpaka pale alipohisi ubaridi kwa mara ya pili tena. Hata hivyo alipeleka kiganja chake begani na kisha aligusa sehemu ile, na kisha alikitazama kile kiganja ambapo aliona kulikuwa na damu. Alishtuka kweli kweli huyo askari. Haraka haraka akainua macho yake kutazama juu, akamuona Igwene alikuwa juu ya mti. Haraka haraka alifungua kinywa chake alikusudi kupiga kelele wenzake waje, lakini kabla hata hajatoa neno hata moja, ghafla Igwene alishuka mzima mzima na kisha kumchoma askari huyo kisu mdomoni kwa hasira, na kisha alimchomoa na kumchoma kingine cha tumboni. Alikichomoa kwa mara nyingine tena, alafu akamchinja shingo yote. Mara baada ya kufanya mauaji hayo sasa ya kinyama, Igwene alitimua mbio na huku karibu mwili mzima ulikuwa umejaa damu. Muda mfupi baadaye, Bula pamoja na wenzake walifika mahali pale ambapo alikuwa amekufa mwenzao. Walishangazwa kweli kweli na aina ya kifo cha mwenzao. Wote kwa pamoja wakajikuta walikuwa wananyong'onyea. Sitaki kabisa kuamini kama kweli hiki kifo amekitenda Igwene.
Bula alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini na huku alikuwa anaupapasa mwili wa askari mwenzake, na kila mtu hakuwa mwepesi kuamini kabisa kwamba kweli eti Igweni alikuwa amefanya mauaji kama haya. Lakini wakati askari wao wakiwa kwenye hali ya taharuki, ghafla wakasikia sauti ya ule mbwa wao ambao walikuwa wameambatana naye. Mbwa huyu alibweka mara moja tu na kisha sauti ilipotea. Kusema kweli kabisa, ilikuwa ni sokomoko la aina yake. Chifu Gato hakuamini kabisa kama kweli Igweni anaweza kufanya mauaji ya kikatili namna kama ile. Alisikitika sana chifu. Hasira dhidi ya kijana huyo zikazidi kumjaa zaidi, kana kwamba akajikuta alikuwa anatetemeka kabisa kutokana na hasira kubwa ambayo ilikuwa imejaa katika moyo wake. Kwa haraka haraka aliwaza namna ambavyo atamfanya pindi kijana huyo atakapoingia ndani ya 18 zake. Ilikuwa ni aina gani ya kifo ambacho atamuua? Alikuwa anajiuliza tu na kuanza kwamba kama atamchinja bado huenda hasira zake zitakuwa hazijaisha. Kwa njia pekee ambayo alikuwa anahisi kabisa kwamba inaweza kuondoa hasira ambazo alikuwa nazo ilikuwa ni kumkata kabisa nyeti zake kwanza na kisha kumpatia zitafune ndipo amue. Nitazikata nyeti zake, mjinga kabisa yule. Na huku zikivuja damu nitampatia zitafune kwanza, alafu ndipo niondoe maisha yake. Alikuwa anawaza vile tu Chifu Gato, na kisha alishusha pumzi ndefu, alafu akamruhusu mtaalamu huyo atoke ndani na kisha kuingia mtaalamu mwingine ili kusudi mambo mengine yapate kuendelea. Hatimaye sasa ni kweli kabisa mtaalamu mwingine wa tatu aliingia. Huyu naye alikuja na kitambaa cheupe ambacho alikuwa anatumia kama TV yake asilia ili kusudi kumwonyesha Chifu Gato mahali ambapo alikuwepo Sarai ama Fatuma ilikuwa ni wapi. Kama kawaida alifanya maandalizi ya kuvaa hirizi zake, alipiga manyanga pamoja na kuimba nyimbo zake za jadi ambazo alikuwa anajua mwenyewe. Wakati huo tayari kile kitambaa alikuwa ameshakibandika ukutani. Mtukufu Chifu, tazama kwa makini sana kile ambacho nakwenda kukifanya sasa. Alikuwa anazungumza pale mtaalamu huyo. Wakati huo alikuwa anachovya kijiti ndani ya kibuyu ambacho kilikuwa na damu ambacho alikuwa ameshikilia. Hatimaye sasa akanyunyizia damu kwenye kitambaa kile. Ghafla nacho kikamulika mithili ya TV. Hilo ndilo jambo ambalo lilitokea pale ukutani. Kitambaa kile kilianza kumwonyesha Fatuma mama Sarai alikuwa ndani ya ile pango. Binti yule safari hii alikuwa ameamka na huku alikuwa anaonekana kushika tumbo lake, shauri ya njaa kali ambayo alikuwa nayo. Sarai yuko hapa, mtukufu chifu. Yuko hapa. Sasa basi unaweza kusema hapa hapa alipo tumfanye kitu gani? Alikuwa anazungumza pale mtaalamu huyo. Maneno yake yalimshtua kweli kweli Chifu Gato, kitendo ambacho kilimfanya Chifu Gato kumtazama tu hata asiseme neno lolote ile. Lakini mwisho wa siku akamuuliza alikuwa na maana gani kusema maneno kama hayo. Ndipo sasa mtaalamu alipoangua kicheko. Alipokatisha kucheka akazungumza. Uwezo ninao mtukufu chifu, nguvu pia ninayo ya kumuibukia pale pale pangoni ambapo alipo, na kisha kupitia naye nikamleta mahali hapa. Sawa, nafurahi sana kusikia jambo kama hilo, lakini bado nataka kufahamu jambo zaidi na zaidi. Ondoka aje mwingine. Alikuwa anajibu vile Chifu Gato, na punde mtaalamu mwingine tena aliingia. Huyu alikuwa ni mtaalamu wa mwisho kabisa, mtaalamu wa nne. Yeye pia alikuwa na jambo lake la namna ya kuonyesha ujuzi wake wa kutambua wapi alipo Fatuma ama Sarai, kama ambavyo alikuwa anafahamika ndani ya misitu hii na mbele ya jamii ya watu pori. Lakini tukielekea sasa upande wa pili kule msituni, kiongozi wa msafara ule Bwana Bula alitoa amri kwamba waache kabisa kushangaa kile ambacho kilikuwa kimemkuta mwenzao ambaye alikuwa amekufa kikatili. Badala yake waendelee kumsaka Bwana Igweni mpaka wamkamate. Na sasa walitii swala hilo. Kwa pamoja waliendelea tu na msako, ingawa baadhi yao walikuwa wakigeuka nyuma kutazama mwili wa mwenzao. Mbele zaidi walikuta kulikuwa na maiti ya mbwa, naye alikuwa amekufa kifo kibaya mno. Mbwa yule ambaye walikuwa wanasaidiana naye kumfukuzia Igweni alitolewa utumbo wote nje. Kifo kingine hicho cha kusikitisha kweli kweli kilikuwa kinawafanya hawa askari kuzidi kujawa na maswali vichwani mwao. Walikuwa wanajiuliza ni kweli kabisa Igweni ndio alikuwa anafanya mauaji ya kinyama namna kama hii? Mbwa wangu jamani, Askari huyo ambaye ndiye alikuwa na mmiliki huyo mbwa aliyekufa hapa alipaza sauti ya kilio na huku alikuwa anageuza geuza mwili wa mbwa wake. Alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli askari huyo. Lakini wakati anaendelea kumlilia mbwa wake kwa hisia kali, ghafla Bula akamkemea. Hauna haja ya kulialia hapa. Hebu nyamaza kimya mshenzi wewe. Kinachotakiwa hapa ni kukaza buti ili kusudi huyo mpuuzi apatikane. Sawa sawa? Sawa. Haya, simameni tusonge mbele. Alikuwa anaamrisha vile Bula. Kwa unyonge na hasira kali askari huyo alisimama. Safari ilikuwa inazidi kuendelea mbele kumsaka Igwene. Nia yao ilikuwa ni kwamba lazima Igwene akamatwe. Lakini pia wakati ule ule bwana Igwene yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba kama atakamatwa na askari hao, basi ni wazi kabisa kwamba habari yake itakuwa imeishia hapo. Zaidi alikuwa ameshakula nadhiri kwamba ataua kikatili kweli kweli askari yoyote yule ambaye atakatiza mbele yake. Mara baada ya mbio ndefu sasa, mwisho wa siku Igwene alisimama. Alikuwa na hema haraka haraka kweli kweli, shauri ya umbali ambao alikuwa amekimbia. Alikuwa amepanda milima pamoja na mabonde, misitu pamoja na makorongo. Lakini pia heka heka ambazo alikuwa amekumbana nazo pamoja na njaa vilikuwa vimemchosha vilivyo. Mwili mzima ulikuwa umetapakaa damu tu. Alikuwa ananuka damu badala ya jasho. Aligusa magoti yake, aligusa kiuno chake pia. Uchovu ulikuwa umemtawala mno kijana huyo ambaye alikuwa na kasi kana kwamba alikuwa na mapafu ya mbwa. Alishusha pumzi ndefu kwa mara nyingine tena, na punde alivua kitambaa ambacho alikuwa amevaa kichwani na kisha akajifunga mguuni ambako hapo kulikuwa na jeraha ambalo hilo muda wote lilikuwa linavuja damu. Naweza kuendelea na safari sasa, alikuwa anawaza vile tu bwana Igwene mara baada ya kumaliza kujifunga kitambaa kile kwenye jeraha lake mguuni. Aliondoka mahali hapo. Hata hivyo ile kasi ya mwanzo haikuwepo tena. Alikuwa anatembea kwa kuchechemea sasa. Wakati huu akilini mwake alikuwa anamfikiria kweli kweli Fatuma ambaye alikuwa amemwacha kule kwenye pango. Hakuwa na hofu kabisa kwamba labda atakamatwa, bali wasiwasi wake alikuwa ni binti yule kuuliwa na njaa tu. Mara baada ya hofu hiyo kumtanda, ndipo sasa alipoona ipo haja ya kurejea kule pangoni haraka sana iwezekanavyo. Lakini sasa tabu ni kwamba wapi lilikuwepo lile pango? Kwa sababu alikuwa amekimbia kuzunguka msitu ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Alikuwa amepoteza kabisa uelekeo wa lile pango lilipokuwa. Zaidi Igwene hakujua kabisa yuko sehemu gani, kwa sababu kusema kweli kabisa msitu ulikuwa ni mkubwa mno. Wakati Igwene akiwa hana hili wala lile, ghafla radi likamulika na kisha ngurumo kubwa ikapanza. Alistuka kweli kweli bwana Igwene. Aliinua macho yake kutazama angani na kisha kupata kuona wingu zito lilikuwa limetanda angani kwa hasira. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba muda wote kuanzia sasa mvua kubwa inaweza kunyesha katika msitu ule tulivu. Kwa mara nyingine tena ngurumo kubwa ikalindima na punde si punde mvua kubwa ikaanza kunyesha kwa hasira. Mvua ile angalau sasa ilimpatia nguvu Igwene kuendelea kusonga mbele zaidi. Lakini hata hivyo alitembea kidogo na kushindwa kabisa kuendelea kwa sababu upepo ulikuwa ni mkali kweli kweli ambao ulikuwa unavuma sambamba na mvua kubwa ambayo ilikuwa inafanya asione mbele vizuri. Aliamua kuketi chini ya mti mkubwa uliokuwa kando yake. Alikuwa anasubiria mvua ikatike ama ipungue ndipo sasa aendelee na safari yake. Na sio yeye tu, bali hata Bula pamoja na wenzake pia nao walishindwa kabisa kutembea kama ilivyo kwa kijana Igwene. Tukirejea sasa huku upande wa pili katika ardhi ya Chifu Gato, Chifu alionyesha kuridhishwa na majibu ya waganga wale wote wanne, kwa sababu wote majibu yao yalikuwa yanafanana kabisa. Kwa hivyo hakuwa na shaka kabisa na majibu ambayo walikuwa wamempatia. Nimeyapata vizuri kabisa majibu yenu na naweza kusema kwamba yanaridhisha haswa, lakini bado nahitaji juhudi zenu zaidi ili kusudi kufanikiwa kumpata Sarai. Alikuwa anazungumza vile chifu aliwatazama kwa jicho la ngebe na kisha aliongeza kuzungumza. Ni nani kati yenu anaweza kufanya kazi hii? Alikuwa anauliza pale swali chifu. Wataalamu hawa walitazamana, walionana kwa mbali sababu ya mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha. Nitakwenda mimi mtukufu chifu. Nyie tutakuwa tunawasiliana juu kwa juu. Kila hatua nitakayokuwa nafikia nitakuwa nawajulisha. Mtaalamu mmoja alizungumza pale kwamba yeye ndio yuko tayari kuelekea huko kumfuata Igwene pamoja na Fatuma. Hao wengine hawakuwa na kipingamizi juu ya jambo hilo.
Ni yule mtaalamu ambaye alifanikiwa kuonyesha mahali ambapo alikuwepo Fatuma na mahali ambapo alikuwepo Igwene pia. Zaidi alimwambia chifu kwamba hata kama anataka mfuate muda ule ule, basi alikuwa na uwezo wa kufanya kama hivyo. Chifu alikubali mtaalamu huyo afanye swala hilo, ahakikishe kwamba kesho asubuhi anarejea na Fatuma pale kijijini. Sasa aliwaruhusu waondoke wote, na usiku na utayari ulikuwa umeshaingia. Mvua nayo ilikuwa inanyesha bila matumaini ya kukatika muda huo. Usiku huu huu wa leo, na huku mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ikizidi kunyesha, mtaalamu yule aliyejitolea kumfuata Fatuma kule pangoni alikuwa anaonekana kujiandaa vyema kabisa ili kusudi kuingia kazini kuifanya kazi hiyo. Katika moyo wake alikuwa na matumaini tele, kwa sababu alikuwa anaamini ataweza kufanikisha jambo hilo kabla hata jogoo halijawika. Lakini sasa wakati mtaalamu huyu anaendelea tu kufanya maandalizi yake, kwingineko Fatuma alikuwa anajivuta kutoka nje ya pango. Njaa ambayo alikuwa anaisikia muda huu haikuwa na mfano. Hakujua kabisa afanye kitu gani binti wa watu, kiasi kwamba alikuwa anahisi kabisa kwamba kama atatoka pangoni basi anaweza kupata msaada wote ule. Alikuwa analia kwa uchungu kwelikweli Fatuma, na kumbe wakati analia kwa sauti kuu nje ya pango alionekana ajuza alikuwa na mkongojo wake. Ajuza huyu kimonekano wake tu hakuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Macho yake alikuwa anang'aa mithili ya macho ya paka yanapoona mwanga. Ngozi yake ilikuwa na shabia na vyema kabisa na ngozi ya nyoka, nayo pia ilikuwa na melemeta hasasa pale miale ya radi inapomulika. Bibi huyu alisikiliza kwa makini kabisa sehemu ambayo ilikuwa inatokea sauti hii ya binti mrembo. Masikio yake yalikuwa na yumba mfano wa masikio ya tembo. Hatimaye sasa alisikia sehemu ile ambayo ilikuwa inatokea sauti. Ghafla akapotea mahali pale. Muda mfupi mbele akaibukia kando ya pango hilo ambapo alipata kumuona binti ule wa kuitwa Fatuma. Sura ya binti huyu haikuwa ni ngeni kabisa machoni mwake. Alimuona siku chache nyuma wakati ule katika himaya ya Chifu Gato. Alimuonea huruma kweli kweli na akapania kumsaidia kutoka kwenye mateso ambayo alikuwa anapitia. Kwa hivyo sasa akamsogelea ili kusudi amnyanyue. Na upande wa Fatuma yeye hakumuona vizuri sura ya juza ule kwa sababu kulikuwa na giza pamoja na mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha bado. Lakini kabla juza hajafanya kitu chochote kwa Fatuma, ghafla akatokea yule mtaalamu ambaye yeye ndio alikuwa ametumwa kuja kumfuata Fatuma pale pangoni. Je, ni kitu gani kitaendelea? Hii bwana, ngoma bado nzito kweli kweli kwa mrembo wetu Fatuma. Ndugu yetu David pia yuko kituo cha polisi anapokea mateso makali ili kusudi aseme rafiki yake Bosco yuko wapi. Na sisi tunajua wazi kabisa kwamba David hajui kitu chochote kwa sababu Bosco hakumwaga mtu yoyote ule wakati anatoroka na Fatuma. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.